Ule unao unafanana na yeye anachokitaka, utamuonyesha tu kwamba mfumo unaotaka wewe si kama huu, just una customize, labda iwe ni hivyo. Swali jingine ni je, kuna tofauti gani kati ya programmer na asiye programmer? Tofauti ipo kubwa. Programmer maana yake ni yule ambaye amesomea programming, ambaye ni professional. Asiye programmer ni yule ambaye anaweza kawa anatengeneza labda blog au website na nini, lakini sio programmer. Tofauti ipo, lakini tofauti hizi tofauti nimejaribu kuzichukua sehemu. Programmer ni kama compiler. Yaani wewe ukiwa na uwezo wa kuandika program ika execute, maana yake wewe ni compiler tayari. Maana yake ulishaiandika program mpaka ikarun, maana yake hamna syntax error. Maana yake ushaikagua ukaangalia hamna syntax error. Maana yake ni mkaguzi. Kwa hiyo programmer na kwa compiler au inspector, mkaguzi fulani. Na ikitokea error program imeshindwa kurun, programmer anatumia nguvu nyingi sana kuangalia ili tatizo lipo wapi. Kwa hiyo inahitajia mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana kufikiri. Kwa hiyo unaweza kushangaa unairun program kuna error ambayo utahangaikia wiki nzima. Wiki nzima unahangaikia kuitroubleshoot error na hujajua error hiyo ipo wapi. Sababu program ni kubwa. Kwa hiyo programmer ni kama compiler, kitu ambacho kimpa mtu mwingine anaweza akapata shida akaacha akasusa kabisa, hataki hata kusikia. Yaani kile kitendo cha kutroubleshoot program tu, kuna mtu hataki hata kusikia. Lakini kuna mtu yeye ameshajitoa kwamba atafanya hizo. Sometimes anaweza kaitwa ni detective pia. Anaweza kudetect problem ipo wapi. Kwa hiyo haya maisha ukiyaleta katika maisha ya kawaida yana apply pia, kwamba kama umeweza kuitroubleshoot program kubwa na ukajua tatizo lipo sehemu fulani ambayo ni imejificha sana, ni rahisi pia kuangalia kwenye maisha ya kawaida ukagundua pia kwenye maisha ya kawaida ukachanganua ukagundua matatizo mbalimbali ambayo yamejificha pia na yenyewe. Kwa hiyo ni discipline ambazo ni multidimensional. Kwa hiyo ukiwa na uwezo wa kujua program ina run 300 400 line za code na program imeshindwa kuexecute na ionyeshi error ipo wapi, wewe katika kuisoma ile program line by line ukagundua tatizo hili hapa. Kwa hiyo ni rahisi mtu wa namna hiyo kusolve matatizo mengine ya kijamii kwa kupitia hatua kwa hatua mpaka source ya problem ilipoanzia, kwa sababu ni kama compiler, ana uwezo wa kufanya detection. Sometimes naweza ni predictive. Predictive programmer ni tofauti na asiyekuwa programmer, kwa sababu programmer yeye ni detective na ni predictive, anaweza ka predict. Asiyekuwa programmer kidogo swala la prediction kwake ni gumu. Prediction ni kwamba mimi natengeneza program, user atakuwa anaingiza username na password. Inabidi mimi nimfikirie yule user kwamba anaweza huyu user akaingiza data fulani ambazo hazitakiwi. Kwa hiyo naweka mitigation kwamba akiingiza data fulani nimwandikie message kwamba umekosea username, umekosea password. Hautakiwi uingize namba, hapo unatakiwa uingize text. Sometimes kuna zile attacks mbalimbali za kwenye form, kuna SQL injection na nyingine zote unakuwa umeshazifikiria wewe tayari na ushaziwekea mitigation kwamba ikitokea mtu anataka log in kwa kutumia njia ambayo ana divert, mimi nishaweka security hapa katikati. Sasa tayari yeye ameshaweka zile preventive measures zote za mtu asiweze kuhack mfumo, ameshaweka preventive measures. Kwa maana yake nini? Amesha predict kitachotokea ni nini, ameshafikiria. Kwa programmer ni predictive, ana uwezo wa kupredict, ni predictor pia. Kwa hiyo ukiapply maisha yako katika maisha ya kawaida yanakuwa ni yale yale. Una uwezo wa kuangalia mbele kitatokea nini, ukaweka mitigation mapema. Lakini programmer ni mwenye kumfikiria mwingine kwamba huyu atabonyeza hapa kwenye hii kompyuta, atabonyeza hapa. Akibonyeza hapa kompyuta hii ita run error. Ikirun error basi hii error na ihandle ili isionekane na ificha hii error. Kuna mambo mengi, tekniki nyingi kwenye programming ambazo user yeye anakuwa haoni. Yeye user anaona tu video ina play, anaona mambo yanaenda. Lakini nyuma pazia kule kuna mambo mengi sana yanafeli, mengi sana zinatokea failure. Kwenye programming zinaitwa ni exception. Exception lazima zitakuwepo tu kwenye programming. Sasa yule programmer kazi yake anazihandle, anafanya exception handling, anazihandle. Kwa amesha kufikiria kwamba wewe ukifanya hivi program ita crash. Kwa hiyo ile crash hataki kuionyesha, anaihandle kule kule ndani kwa ndani. Kwa anakufikiria wewe utachokifanya. Kwa mtu ambaye anamfikiria mwingine, huyu anakuwa na uwezo mkubwa wa kufikiria. Lakini programmer ni tofauti na asiyekuwa programmer, kwa sababu programmer ni mtu ambaye anatatua matatizo very quick. Kwa nini? Kwa sababu ana uwezo wa kuandika algorithm ambayo ina uwezo wa kusolve problem. Algorithm ambayo ni ya kutumia tu akili za kibinadamu.
Kama kaweza kuandika algorithm ikasolve tatizo la kikompyuta, anaweza pia kaandika algorithm ikasolve tatizo la kijamii pia. Matatizo ya kijamii ndo kama haya ambayo mifumo inasolve. Unaambiwa mfumo huu una uwezo ukaingiza ugonjwa wako ukakuletea dawa na nini, zile zote ni algorithms ambazo ziliandikwa na mtu ambaye wa kawaida tu. Kwa kama kaweza kuandika algorithm, pia anaweza akasolve problem very quickly. Na kama problem hiyo inahitajia data nyingi, anaweza kutumia kompyuta kufanya analysis. Kwa hiyo tunasema kwamba mtu ambaye anaweza kutumia kompyuta ni mtu ambaye amesomea mambo ya programming. Ni rahisi mtu huyo ukimpa data nyingi akazifanyia analysis. Katika zile data nyingi ana uwezo wa kuingia ndani ya data na kufind patterns katika hizo set ya data na kuangalia kuna vitu gani ndani ya data ambavyo ni vya msingi sana. Sasa unaweza kuwa na data nyingi lakini huwezi kuzitumia. Una data nyingi lakini huwezi kuzitumia data hizo nyingi, hazikupi manufaa yoyote. Ukimpa mtu ambaye amesomea masuala ya programming, anaweza kufanya data analytics, akakuletea trend ya data zako. Quick problem solving. Lakini mwepesi kuandaa algorithm. Akipatwa tatizo, rahisi kuweza kuandaa algorithm. Mtu ambaye ni programmer ni tofauti na asiyekuwa programmer. Lakini programmer ni tofauti na mtu asiye programmer kwa sababu anafanya decision ambazo ni effective decision. Effective decision ni maamuzi yanaitwa maamuzi sahihi. Maamuzi sahihi hayafanyiki mpaka uwe na data. Na kuwa na data haitoshi mpaka data zifanyiwe analysis. Kwa hiyo ukifanya maamuzi ambayo yametokana na data ambazo zimefanyiwa analysis, hayo maamuzi yatakuwa sahihi. Uwezo ukafanya maamuzi ya kupeleka dawa kwenye kijiji fulani, dawa za malaria, wakati kile kijiji hawana tatizo la malaria. Wana tatizo jingine kabisa linawasumbua, labda kipindupindu. Kwa hiyo zile dawa zako hazitanunuliwa. Lakini mtu ambaye ana uwezo wa kufanya analysis akachakata data vizuri, anajua pale watu wengi wana matatizo haya, anapeleka kitu ambacho kina. Hata kwenye masuala ya market ni rahisi kufanya effective decision katika marketing. Customer wanataka nini katika maisha ya leo? Huwezi kujua mpaka uwe na data. Na kuwa na data haitoshi, uzifanyie analysis. Na data unazo kwenye taasisi yako, data za mauzo na nini, hizo hizo data hizo hizo zina, na ndio maana kuna data mining, yani unachimba data kuona kuna nini ndani yake, itakusaidia kwenye competitive advantage. Lakini programmer anakuwa na deep thinking, tofauti na asiyekuwa programmer, anafikiria kwa ndani zaidi. Nadhani tumeelezea hii deep thinking sana. Lakini programmer anakuwa na mitigation plan. Kitu chochote anachokifanya anakuwa na contingency, mbadala. Chochote unachokifanya hakikisha kina mbadala. Otherwise, kwa mbadala manake ni kama backup. Kwa mtu ambaye ni programmer ameshazoea mambo ya backup, backup kashazoea kwamba program hii crash, alternative ipo hapa. Ikitokea network imeferi, hii system tu direct kwenye system nyingine. Yani kashazoea mambo ya nini? Mambo ya backup, ya mitigation. Kwa ni rahisi kuwa na mitigation kwenye maisha ya kawaida, tofauti na mtu asiyekuwa programmer, na mambo yanakuwa ni systematic. Lakini programmer anakuwa na effective and efficient decision. Sasa effective ni maamuzi sahihi. Efficiency ni kwamba hayo maamuzi sahihi uliyofanya umeyafanya ndani ya muda mfupi sana na kwa kutumia gharama ndogo sana. Ndio tofauti. Na kuna tofauti kati ya effective na efficiency. Umeona? Effective manake katika maamuzi uliyofanya au katika selection za machaguzi ya maamuzi uliochagua hilo ndo sahihi, ndo maana effective. Kama yamekujia matatizo manne na una solution zaidi ya 10 na solution zote ni bora, ukachagua solution bora zaidi kuliko zote, hiyo ndo effective decision. Efficiency ni kwamba kwenye hiyo decision uliyofanya umeifanya ndani ya muda mfupi na kwa kutumia gharama ndogo. Programmer ana uwezo huo tofauti na asiyekuwa programmer, kwa sababu anaweza kutumia software kusolve problem kwa muda mfupi, tofauti na mtu ambaye asiyekuwa programmer, hilo tatizo atatumia akili, atachoka na atatumia muda mrefu na atapata errors nyingi kwa sababu anatumia akili ya kibinadamu, anafanya manual. Programmer atafanya computerized. Kwa hiyo tunaona sasa hivi mambo mengi yanakuwa hayaendi, yanakwama, kutokana na kwamba watu wanafanya kazi manual. Ndio maana wengi sasa hivi wanahamia kwenye mifumo ya kompyuta kwa sababu ipo quick na inatoa maamuzi ambazo ni efficiency. Ipo mifumo ya kompyuta ambayo tunaita ni decision support systems. Ni mifumo ambayo yenyewe tayari imeshatengenezwa, inafanya maamuzi yenyewe. Na mara nyingi inatengenezwa kwa hizi lugha ambazo ni intelligent kama Python. Mfumo wenyewe unakuletea hasara, Umefanya mauzo ya siku, mfumo una calculate faida, hasara na una cluster wateja kwamba wateja wako wengi wanatokea mtaa fulani, inafanya clustering na inafanya prediction kwa kutumia zile predictive algorithms au models za kimathematics kama regression na nyinginezo. Sasa unaona hiyo inaitwa ni efficiency. Yaani ndani ya muda mfupi sana system imeshafanya calculations. Calculations ambazo ukimwambia binadamu afanye ataleta errors tu, na kuna biases pia. Kama binadamu ukimwambia haya budget imekuja hii hapa, tuwekee mikakati hii budget tutaitumiaje, akitumia akili ya kibinadamu kuandika kwa mkono mahesabu na akatumia calculator, atakuwa na biases pale. Biases maana yake ni kwamba kuna manufaa atajipendelea na nini, lakini ukiputi mahesabu yale katika information system, information system itaweza ku group, ku cluster na nini, mahesabu yote utayapata. Tofauti kati ya programmer na asiyekuwa na programmer ni problem solving. Programmer na uwezo wa kuandaa algorithm ya kusolve matatizo ya kijamii. Maamuzi yake yanakuwa ni effective pia, anakuwa na deep thinking, anachokifanya chochote anakuwa na contingency planning au mitigation, anaiweka mapema kabla risk haijamkumba, lakini kunakuwa na effective na efficient.